Naam, mambo vipi mashabiki zangu? Karibuni tena katika sehemu ya pili ya maisha ya Timini. Karibu ungane nami mpaka mwisho ili uweze kuburudika. Pia usisahau kuacha comment, like na subscribe. Ungana nami mpaka mwisho. Alianza taaluma yake ya uigizaji mwaka 2010 baada ya kuonekana katika Mnet soap opera Tinsel. Baada ya usaili wa zaidi ya vijana 4,000, kutokana na uwezo mkubwa na ushawishi kwa maproducer, Timini alikuwa miongoni mwa vijana waliochaguliwa kuigiza katika TV show hiyo maarufu zaidi kwa wakati ule. Kutokana na uwezo alioonyesha katika TV show ya Tinsel, ulimshawishi director kumjumuisha katika waigizaji kwenye MTV Shuga Naija, ambapo aliigiza kama Toby. Kijana anayepitia changamoto za maisha na mahusiano, uwezo wake ulimfanya kujizolea mashabiki wengi sana. Baada ya project ya MTV Shuga, alikuwa mtangazaji kwenye Ebony Life TV show. Na huo ukawa mlango uliomfungulia kuigiza katika filamu na tamthilia mbalimbali. Baadhi ya kazi zake maarufu ni kama The Intern ya mwaka 2019 ambapo aliigiza kama Adegoke, Love is Yellow ya mwaka 2020 ambapo aliigiza kama Oladayo, Elevator Baby ya mwaka 2019 ambapo aliigiza kama Dea Williams, filamu iliyompa tuzo. Dear Afya ya mwaka 2020 ambapo aliigiza kama Akin, Something Like Gold ya mwaka 2023, Ajesepo ya mwaka 2024 ambapo aliigiza kama Jide. Mwaka 2023 Timini alitokeza kwenye filamu inayoitwa A Tribe Called Judah ambapo ndani ya filamu hiyo alicheza kama Pere Judah. Timini amezoeleka katika filamu nyingi kama Playboy na Mtoto wa Kishua, lakini katika filamu hii Timini anatokeza kama kijana muuni na mwizi. Katika filamu hii alidhihirishia mashabiki zake uwezo wake kwenye kubadilika pamoja na kuvaa uhalisia tofauti tofauti. Naam, huyu ndiyo James Timini Egbuson, mwigizaji aliyeteka hisia za mashabiki kutokana na uigizaji wake. Kama nilivyokujuza awali, mbali na uigizaji, Timini ni moja kati ya modo wanaofanya vizuri Nigeria. Lakini pia amewahi kuwa host kwenye Orange Carpet kwenye Guaranty Trust Bank Fashion Weekend ya mwaka 2017. Sio hivyo tu, Timini anajulikana kwa staili tofauti tofauti za mavazi na anatajwa kuwa moja kati ya waigizaji wa Nollywood wanaojua kupendeza. Sio hivyo tu, anasifika kwa haiba yake ya ucheshi awapo mbele ya kamera au anapokutana na mashabiki zake. Timini anakumbukwa kwa kazi zake mwaka 2020 wakati wa janga la corona kwa kushirikiana na waigizaji kama Jemina Osunde, Nick Mutuma na waigizaji kadhaa toka Kenya, South Africa na Ivory Coast walioshirikiana kutoa elimu ya corona wakati wa janga hilo kupitia MTV Shuga. Kupitia kazi zake za uigizaji, Timini amejipatia tuzo kadha wa kadha na kuingia kwenye vinyang'anyiro mbalimbali. Miongoni mwa tuzo hizo ni Best Actor in Drama kwenye AMVCA Awards kupitia uhusika wake kwenye filamu ya Elevator Baby, Most Popular Actor 2021 kupitia Net Honors, Revelation of the Year in Male 2018 in Best of Nollywood Awards, lakini pia Prize for Acting mwaka 2019 in Future Awards Africa. Timini ni balozi wa brands mbalimbali ambazo zinamuingizia kipato. Miongoni mwa brands hizo ni BBT Skincare, Power and Pause Pet Store pamoja na Fruit Vodka pamoja na nyinginezo. Kuhusu mahusiano, Timini amejitahidi kuweka faragha mahusiano yake, ijapokuwa kumekuwa na tetesi kadha wa kadha kuhusu mahusiano yake. Mfano, akiwa na miaka 32 alitajwa kuwa penzini na mlimbwende wa miaka 19 ambaye mlimbwende huyo alidai penzi lilivunjika kutokana na Timini kutokuwa mwaminifu, ingawa Timini alijitokeza na kukanusha tuhuma hizo. Siyo hivyo tu, pia kumekuwa na tetesi za Timini kutoka kimapenzi na mwigizaji mwenzake Bimbo Ademoye ambaye naye haijathibitishwa. Kia mwaka 2024 Timini anakadiriwa kuwa na utajiri unaofikia US dola milioni 1 ambazo kwa pesa za kibongo ni zaidi ya bilioni 2.7 ambazo amezipata kupitia uigizaji, ubalozi, utangazaji, umodo pamoja na biashara zingine, na anatajwa kumiliki magari ya kifahari kama Mercedes Benz C300. Kufikia hapa sina la ziada, shabiki zangu, tukutane tena wakati mwingine.
Usisahau kuacha komenti ungependa nani afatie. Pia usisahau kulike na kusubscribe ili wa kwanza kufikiwa na video zetu kila zinapotoka. Nipende kukuaga, bye bye.